Habari zenu wapendwa, ni kwa mara nyingine tena, karibuni katika kipindi changu. Kama wewe ni mgeni, basi usiondoke bila kubonyeza alama ya neno subscribe. Jamani, unaondokaje bila kubonyeza alama ya neno subscribe, kulike, kucomment na kushare? Sasa leo nimekuja special kabisa kwa wale wanaume na wanawake pia, mama, bibi, jirani, kaka mdogo ambao wanataka kuondoa kitambi. Jamani, hakuna kitu kinaboa kama kitambi. Kitambi kwanza kinasababisha hata ushindwe kutafuta nguo ambayo wewe unaona itakufaa. Kitambi hakipendezi. Nikasema mimi na wanafamilia yangu na watu wengine ambao watataka kuondokana na hili tatizo, basi waende kuondokana nalo leo kupitia kipindi changu pendwa cha Lady Sasty. Vitu ambavyo tutaenda kuwa navyo kwa siku ya leo, kimojawapo ni pilipili hoho. Nadhani wengi sana tunajua pilipili hoho. Wengi wanajua kama ni kiungo cha mboga, lakini leo naenda kukufundisha jinsi gani ya kutumia pilipili hoho ili kuondoa tumbo, manyama uzembe, kutokwa na gesi katika tumbo lako hilo. Kama nilivyoweza kukuelekeza mpendwa wangu, tutakuwa na pilipili hoho. Cha kufanya basi ikatanishe katika pande mbili kama hivi ya kwangu nilivyoweza kuikatanisha, lakini kwa sababu nitaenda kufanya kukuelekeza katika glasi kadhaa ambayo nitaenda kutengeneza ni glasi moja kwa ajili ya kukuelekeza wewe mpendwa wangu, lakini wewe kama utataka kutengeneza glasi zaidi ili kuzitunza katika friji ili uweze kuwa unatumia kwa muda tofauti. Leo nitakuelekezea moja, lakini sio mbaya kama utazitumia zote ili uweze kutengeneza glasi mbalimbali. Nitachukua hii pilipili hoho ya upande mmoja, kisha nitaenda kuisaga katika sahani kama hivi. Nitaenda kuisaga ili iweze kuwa katika, na wakati utaendelea kuisaga hivi mpendwa wangu mpaka utakapopata zaidi ya kijiko kimoja, yaani vijiko viwili na kuendelea. Utasaga kama hivi unavyoweza kuona hapa mpendwa wangu. Hakikisha kama una kitu cha kusagia kama hiki, hakikisha unasagia upande wa pili ambapo unaweza kusaga na mchanganyiko ukatoka vipande vidogo vidogo, iblendike kabisa. Lakini sio mbaya kama mtu una blender, unaweza ukatumia kuiblendi ili vipande viweze kuwa vidogo vidogo zaidi. Pilipili hoho yetu itaonekana kama hivi. Lakini kitu kingine ambacho tunatakiwa kuwa nacho wapendwa wangu, unatakiwa kuwa na tangawizi kama hivi. Usitumie tangawizi ya unga. Tangawizi ambayo inakuwa ni nzuri sana ni tangawizi mbichi kama hii hapa wapendwa wangu. Hakikisha umeiosha vizuri. Baada ya kuiosha, ya kwangu nimeshaiosha, nitaimenya. Baada ya hapo, baada ya tangawizi pia tutaenda kuisaga kama tulivyoweza kusaga pilipili hoho yetu. Utaisaga vizuri kabisa kama nilivyoweza kukuelekeza katika kusaga pilipili hoho. Nayo pia utaisaga vizuri. Kipande chako utakiweka kulingana na juisi ambayo unataka kuitengeneza. Mimi nimekwambia nitatengeneza kwa siku ya leo glasi moja, na ni glasi ya kukuelekezea wewe mpendwa wangu. Nitasaga kama hivi unavyoweza kuona ili ule mchanganyiko uweze kuchanganyika na pilipili hoho. Nitasaga hivi kama unavyoweza kuona. Utasaga mpaka yote itapoenda kuisha. Baada ya kuweka mchanganyiko wa hoho na tangawizi, kitu ambacho tunatakiwa kuwa nacho kingine ni limao. Unaweza kutumia limao au ndimu mpendwa wangu. Kwa hiyo ukikosa ndimu basi utatumia limao. Hakikisha pia limao lako umeliosha vizuri na pia uanze kulikatakata vizuri. Lakini katika kulikatakata haitakiwi utoe maganda, inatakiwa ulikatekate kama hivi. Ndio maana nikakukumbusha vizuri kabisa, lazima uwe umeliosha limao lako. Nitaenda kulikatakata hapa hapa, Na kukata kwake inatakiwa usitoe maganda kama nilivyoweza kukuelekeza mpendwa wangu. Usilitoe maganda. Utakata hivi na kukumbusha tena mpendwa wangu, hakikisha uwe umeliosha limao lako au ndimu yako, kwa sababu utaenda kuichanganya katika mchanganyiko ambao tulikuwa tunautengeneza hapa. Mpendwa wangu, hakikisha umeliosha limao lako au ndimu yako. Hakikisha mpendwa wangu pia una maji, na maji hayo yawe maji ya vuguvugu. Na katika kutengeneza hii juisi hakikisha unatumia kikombe ambacho sio cha plastiki. Kikombe ambacho unatakiwa kutumia ni kikombe kama hiki hapa cha kwangu au kikombe cha glass. Tunajua plastiki katika kutumia kitu cha moto kunakuwa kuna particles ambazo zikiingia tumboni inakuwa sio vizuri kwa afya. Baada ya hapo mpendwa wangu, haya ndo maji yetu, glasi moja. Cha kufanya basi ili kutengeneza hiyo juisi yetu itaenda kutusaidia kuondoa manyama uzembe, tumbo kubwa, kuondoa gesi katika tumbo. Tutaenda kuchanganya vile vitu vyetu ambavyo tulikuwa tayari tumeshavitengeneza. Tutaenda kuchanganya ili kupata ile juisi yetu ambayo tutaenda kuitumia katika kutoa tumbo. Na kukumbusha tena mpendwa wangu, usitumie kikombe cha plastiki. Itaenda kuwa hatari sana kwa afya yako. Baadaye ya kuondoa tumbo na kujisababisha kuwa vizuri, basi utaenda kujisababishia madhara ambayo sio mazuri kiafya, mpendwa wangu. Utachanganya vizuri, juisi yako itakuwa ikionekana kama hivi. Baada ya hapo mpendwa wangu, utachukua hii juisi yako na utaichuja vizuri kabisa kama navyoweza kuichuja hapa katika hii video yangu. Ichuje vizuri kabisa kama nilivyoweza kuchuja hapa. Baada ya hapo, utachukua vile vipisi vyako vya limao au ndimu utaviweka kama hivi ninavyoviweka vya kwangu. Baada ya hapo mpendwa wangu, utasubiri juisi yako ipoe kama dakika 5 tu na utaweza kuitumia wakati wa jioni. Mpendwa wangu, hii hapa juisi inasaidia vizuri kabisa na ni kwa haraka sana, itakuondolea tumbo, manyama uzembe, na kama una tatizo la gesi, na haibagui mtu wa kutumia, anaweza akatumia dada, anaweza akatumia kaka, anaweza akatumia baba, pia anaweza akatumia bibi au babu, haibagui na ni nzuri kabisa na ina vitamini ambavyo vinaweza vikakusaidia sana katika afya yako. Ni nzuri sana katika kuondoa kitambi. Karibuni sana na wakaribisha katika chaneli yangu. Kama wewe ni mgeni, basi mpendwa wangu usiondoke bila kubonyeza alama neno subscribe, kulike, kucomment na kushare. Mambo mazuri yanakuja, na siku zote nakuahidi mambo mazuri yanakuja. Karibuni sana.